Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tulikizungumza siku kadhaa zilizopita kufuatia Omari Nyembo Ommy Dimpoz kuposti kuhusiana na issue ambayo ilikuwa imehappen kati yake kati ya Harmonize pamoja na issue nzima ya Jane Miso kutoa ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Omoyo Remix. Sasa katika ngoma hiyo bwana, wakati wanataka kutoa hiyo ngoma ni kwamba Harmonize aligaili. Aliahidi kwamba ataitoa siku ya juzi, lakini akagairi, imekuja kutoka siku hii ya leo asubuhi. Sasa kipindi alivyogairi ni kwamba Ommy Dimpoz aliweka posti ambayo inamuonyesha Aba pamoja na Marioo wakiwa wanakutana na Ommy Dimpoz ofisini kwake, alafu aliweka maneno ambayo moja kwa moja yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba yanamuhusu Harmonize Konde Boy kushindwa kuachia ngoma yake hiyo kwa siku hiyo ya juzi, ambapo Ommy Dimpoz aliandika kwamba kwaya vipi? Kwa sababu inafahamika kwamba ile Omoyo ni wimbo wa kwaya. Hivyo basi akauliza kwamba kwaya vipi, kwa sababu siku hiyo ilishindwa kutoka, kwaya ilikuwa kama vile amedondosha kijembe. And then akamtagi sasa, akaweka emoji mbili za kucheka, kisha akamtagi Marioo pamoja na Aba Process. Marioo akaja akasema kwamba mzee Nyembo, naona kwaya inaondoka. Ameandika hivyo. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba hii issue ikaja ikapostiwa na JUMA LOKOLE. JUMA LOKOLE naye akaposti afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa baada ya kufanya hivyo basi moja kwa moja bwana, hapa chini ni kwamba tukaona Marioo alichukizwa na hiki kitu cha JUMA LOKOLE kusherehesha au kushadadia hizi story kiasi kwamba Marioo akaja akacomment hapa kwa herufi kubwa akaandika kwamba oya, alafu mbona unapendaga sana kunigombanisha na Konde? Marioo amemjia juu JUMA LOKOLE kwa sababu ameonekana kama vile JUMA LOKOLE anapenda sana kumgombanisha Marioo na Harmonize. Hivyo basi Marioo amekuja amecomment hapa anasema kwamba alafu oya, alafu mbona unapenda sana kunigombanisha na Konde wakati mimi sina noma naye. Wewe kama unajiweza si upambane vita yako mwenyewe, kwani ni lazima uniingize mimi? Mbona hujawahi kusapoti harakati zangu? Usipende kunitengenezea ubaya kwa lazima, mimi sina baya na mtu. JUMA LOKOLE akaja ka replay akasema kwamba bwana, kuandika muandike wenyewe, mimi kuposti mnakuja na magazeti ka. Nimemsema ndio kosa langu kucheka sasa. Ameandika hivyo JUMA LOKOLE. Kwa hiyo ni kama vile bwana Marioo amemmind JUMA LOKOLE kwa issue za hizo ambazo ameziona kama vile kwa namna moja au nyingine ameona kabisa kwamba JUMA LOKOLE anataka kumgombanisha yeye na Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba mahusiano ya Marioo na Harmonize yako poa sana, na tumesha, kama ulikuwa huna habari ni kwamba Marioo amesha rekodi ngoma na Harmonize. Sema hiyo ngoma haijatoka, lakini hopefully itatoka mwaka huu, kwa sababu mwaka huu hapa Marioo ameahidi kwa mashabiki kwamba anataka kuachia kazi yake ya kwanza kabisa. Hii itakuwa ndo album yake ya kwanza kabisa tokea ingie katika game ya Bongo Flava. Marioo anataka kuachia album. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo Marioo amedai kwamba JUMA LOKOLE anajitahidi kumgombanisha yeye na Harmonize. Sasa hapa ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Gloria Gich amesema kwamba bwana Marioo Juma hajakuwa. Kuna mtu hapa anaitwa Uncle One amesema kwamba kwa nini utumie capital letter, yani kwa nini utumie herufi kubwa na wewe mbona unapenda kuzigombanisha nazo hazina baya na mtu. Kuna mtu amesema kwamba bwana mchane huyo mpumbavu ndo kazi yake kugombanisha watu. Huyo amekuja kuandika hivyo, anakwenda kwa jina la The Castle. Kuna mtu mwingine anasema bwana mwambie aisee anapenda sana chuki huyu, kwenye utani anachukulia serious. Huyu anakwenda kwa jina la Johani John Afrika 7 anasema kwamba bwana Marioo ukweli mtupu, hujui wewe huko unapiga kazi mambo ya uchawa na maugomvi wewe huna, hebu mpe huyo za uso. Kuna mtu mwingine amesema bwana afadhali umetoa ya moyoni. Huyu anakwenda kwa jina la Ray Jam 82, good job. Amekuja hapa anaitwa Angel Gilume amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Marioo mwambie huyu jamaa kazoea sana unafiki. Huyu anakwenda kwa jina la Mamu Tilada. Kuna mwingine amesema kwamba jamani, mbona huwa anasapoti sana mahusiano yako yasivunjike tena. Juma ndiyo mtu Anayemshawishi mpenzi wako akubebee mimba. Kuna mwingine hapa anakwenda kwa jina la Margaret Haule anasema kiukweli usicheke. Huyo anavyomchukia yeye anataka wote mumchukie, haigi mfano wa Sabaya. Anajenga chuki kisa Mondi, kesho Mondi hayupo, sijui ataweka wapi sura yake. Aisha Baby amesema kwamba bwana bora umemwambia kazidi huyu naye chawa wa Wasafi anataka kila mtu awe na bifu na Harmonize, yani Juma Lokole anafeli aise. Kuna jamaa mwingine anasema Marioo da sema kimeumana. Kuna mwingine anasema kwamba kwani Juma si kazi yake umbea na umbea kutoa data za kweli zisizomuhusu. Official Lina anasema kwamba bwana Marioo akili kubwa, achana naye huyu kiazi. Kuna jamaa mwingine anasema bora umeliambia ukweli hili ladies and gentlemen. Kuna jamaa mwingine anasema bwana we naye jini au shetani, Mondi hayumo, unampeleka wapi? Ameandika hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, ambapo page kibao leo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, of course kuna comment nyingine hapa ya Farhati Kimomo Beauty anasema kwamba Marioo ndio zake hizo, hatoi support kwa wasanii. Yani anamwambia kwamba Marioo Juma Lokole ndio zake, kwamba hatoagi support kwa wasanii yeye zaidi ya wasanii wa Wasafi wengine kazi yenu ni kuwagombanisha, mchukie mumchukie Konde, bora umempa makavu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli sasa si ndio kazi ya umbea au mmesahau? Bwana, kuna watu wamekuja wamemsupport Marioo kwa makavu ambayo amempa Juma Lokole, na pia vile vile kuna watu wengine wamekuja wamemtetea Juma kwamba Juma anafanya kazi yake ya umbea. So kuna page hapa imeandika kutoka katika kitengo cha comments, tumekutana na hii ya mwanamuziki Marioo ambaye kupitia posti ya mtangazaji na mwanamitindo Juma Lokole amemwachia ujumbe unaoeleza kuchukizwa na mtangazaji huyo kutoka Wasafi Media aliyemtaja kumgombanisha na mwanamuziki mwenzie Harmonize. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kiukweli kusema ule ukweli, comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wengi sana wameguswa na hilo swala. Comment hiyo ya Marioo pia vile vile imekuja baada ya kusambaa kwa posti inayoonyesha sehemu ya mazungumzo kati ya Marioo pamoja na Ommy Dimpoz wakitaniana kuhusiana na kuimba nyimbo za kwaya kama alivyofanya CEO wa Konde Gang Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa we hili swala unalichukuliaje? Issue ambayo amedai kwamba issue ambayo Marioo amedai kwamba Juma Lokole bwana anajitahidi sana kumgombanisha kati yake yeye na Harmonize, wakati yeye Marioo hana ugomvi na Harmonize, na tunatarajia kwamba kuna ngoma ya Marioo na Harmonize itatoka mwaka huu hapa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.